Mashuhuri kwa lugha ya Kiarabu kutoka Algeria na shirika la beIN Sports, Hafidi Derraji, jioni hii bwana ameposti goli la Clatous Chota Chama ambayo ilifunga jana katika dabi ya Kariakoo, na akaandika pale kwa ufupi juu ya goli hili.
Mpanzu amemiminiwa Chama,
Ameelezea kwamba goli hili limetokea katika ligi kuu ya Tanzania na ni goli ambalo hatuwezi kuliona mara kwa mara. Ni goli ambalo lina ubunifu mkubwa, lina magic artistic, kasema kwa maana ya miujiza, yani sanaa ile ya kimiujiza imetumika, imagination imetumika katika kuscore lile goli.
Anakwenda kuruka Mpanzu, Clatous
Hafid Derraji ameandika hivyo na amesema ni goli ambalo lina standard ya kidunia. Mbali na hapo, Hafid Derraji kwa ufupi tu ndio yule mtangazaji ambaye alitangaza moja comment trending sana, Bruno Mbeumo, Bruno Mbeumo, Kunya Lukshaw, Bruno Mbeumo, ndio huyo hapo, mtangazaji mkubwa sana. Sasa comment yake inamaanisha ligi yetu inazidi kutangazika. Mind you, Chama hakufunga katika mechi ya kawaida, alifunga katika dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wake mkuu katika ligi.
Kwa hiyo wakati mwingine Steve Barker unaweza ukasema kwamba yeye mwenyewe labda matukio haya ameyataka, na tukifika mbali tukivua sasa uchambuzi tukaja kwenye Uswahili, unaweza ukasema labda ana mapenzi na wachezaji kutoka taifa la South Africa.
Of course iko unachokizungumza sio tu kwenye Uswahilini.
Yes.
Unajua hawa makocha wakati mwingine sio tu Steve Barker. Tulikuwa tunazungumza hapa.
Yeah.
Uniambie kwa nini leo mwalimu Mwenda, yaani mwalimu nani Pedro anampanga Mwenda anamwacha nani ya Kwasi.
Pedro akamwanzisha Mwenda. Yes.
Ya Kwasi,
Wakati mwingine walimu nao wanakuwa wana ego zao. Yaani mtu anakuta tu ana, lakini pia wana tabia ya kubebana.
Yeah.
Yaani hiyo kitu ipo, wana tabia ya kubebana.
Okay.
Kwa ukiangalia kile ambacho anakitoa Neo Maema, mimi binafsi nafikiri si sawa sawa energy yake anayoifanya ukompare na wachezaji wengine. Unamzungumzia mtu kama nani Kante, unamzungumzia mtu kama nani yule Nabi Kamara, mtu kama nani udogo nani udogo nani
Maodo. Yeah.
Hata Charles Mfuko.
hata Morris, nani dogo Morris yule.
Morris,
Abraham Morris.
Morris Abraham.
Abraham Morris.
Yeah.
Lakini toka amekuja mwalimu anamlazimisha. Ukiangalia mechi kama leo kwa upande wa Simba ni mechi ambayo ilikuwa na kasi kubwa sana. Ukimwangalia Neo Maema energy yake sio kubwa kwa saizi, unaona ni mtu ambaye anataka apate composure hali ya juu.
Yes.
Uwanja au support, ana nguvu za kuweza kupambana. Unakwenda kwa katikati, muda mwingi ndio alikuwa anapoza mashambulizi kwa upande wa Simba. Ukitaka kwenda lazima atulie kwanza muda fulani ndio aanze kwa select. Kwa binafsi naamini kwamba hiyo kitu ipo. Wakati mwingine makocha nao wanakuwa na hizo tabia, yani kwamba nimetoka naye nyumbani niweze kumtumia.
Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa kwenye dakika 90, lakini message pia ni nyingi kweli kweli, naomba nizipunguze alafu tutarejea tena hapa kwa ajili ya chambuzi chache kabla tujitamatisha. Huyu anaitwa Multaza anasema ya kwamba mimi Simba ila Yanga bado wako vizuri sana, tusingeangalia tulikuwa tunaisha. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika, lakini Isaac anasema Yanga bingwa tena mwaka huu, ila Pacome anajua sana, ndivyo ambavyo anaandika. Bwana Joseph anasema Yanga bingwa tena, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Elizabeth yeye anasema bingwa tu Yanga, hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Bwana, hili jina limeandikwa Kiarabu kweli kweli, lakini nasoma jumbe tu imeandikwa kwamba huyu kocha atoke, hatumtaki tena. Ni kocha gani? Najua mwenyewe jina lake alisomeki vizuri. Wataalamu wa lugha watatuambia ni nani jina lake. Lakini Riziki yeye anasema walianza kutuzoea, tutawakata siku nyingine. Walianza kutuzoea tutawataka siku nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Lakini huyu anasema Pacome bana muacheni tu msimguse tena. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika bwana Shedrack. Lakini Liudi yeye anasema yes, ligi bado ngumu hapo japo tumemzidi pointi 5. Lakini huyu Manja anasema kwamba nafurahi sana leo tumeonyesha goli zote Simba wachawi tu. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika namna hiyo. Halidi anasema kaka unajua mpira, kocha anatuangusha sana. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika bwana Halidi. Lakini message nyingine ni nyingi kweli kweli, anasema nisome kama Shabani na kupata vizuri hapo studio. Na huyu mwingine anasema ya kwamba anasema Salamba, wewe ni bonge la mchambuzi, yani unafaa kuigwa na wachambuzi wengi Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika namna hiyo. Msome kama Lawrence Mwakalinga, ndivyo ambavyo anaandika. Enoch anasema kweli Yanga noma, hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Lakini Mustafa Mtumaki anasema ya kwamba kweli kabisa wachezaji wazuri wapo nje, mimi pia Damalo simuelewi, hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Lakini Nashon Kiwele anasema ni kweli huyo Isla ni duka, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini hivyo anasema Yanga kiboko ya wachawi, Yanga bingwa, anaandika namna hivyo. Lakini Upendo anasema kweli kwenye uwanja wamezingua. Lakini Sopipa anasema bwana Sapipa huyu Patrick Sapipa Trick anasema Yanga bingwa, ndivyo ambavyo anaandika. Omar Shomar anasema TFF ni neno zito kweli kweli, amemalizia. Sawa, siwezi kulisoma namna hiyo, wacha nisome na message nyingine pia. Huyu naye ameandika neno zito kweli kweli. Huyu Elizabeth anasema Salamba, Mungu azidi kukupa baraka tele, wewe ni mchambuzi wa kweli. Steven anasema mkiambiwa Simba mbovu mwege mnaelewa. Wanarukaruka tu uwanjani wao wa mchongo wao nini wa mchongo mbovu kiasi kwamba mpira hautembei kabisa. Wao wamechagua uwanja mbovu kiasi kwamba mpira hautembei kabisa. Ali Fred anasema Salamba uko vizuri kaka, hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Lakini Manuel anasema na kuelewa Salamba, ndivyo ambavyo ameandika kwa ufupi tu yeye. Lakini Ali anasema pia kwa uchambuzi na kuelewa Salamba. Lakini huyu msome kama House anasema wachambuzi wengi maneno mengi, msemaji ukweli na mna upenzi wa Simba na Yanga hapa, ndiyo tunawaamisi wachambuzi wa kongwe Dr. Liki na Mwalimu Kashasha. Hivyo ndivyo ambavyo anaandika namna hiyo. Kaka tunashukuru kwa chambuzi nzuri, anaandika namna hiyo bwana Ali Fredi. Lakini Yanga timu kubwa, Simba bado sana, anaandika bwana Pius Mapunda. Lakini Saidi Muki yeye anasema hamna kazi, hivyo ndivyo ambavyo anaandika. Lakini pia kuna message nyingine anasema kwa waamuzi hapana hamu kitu, hapana hamna kitu, ndivyo ambavyo anaandika. Na Joyce yeye anasema Yanga oye, ndivyo ambavyo amesema namna hiyo. Osama anasema Yanga bingwa, lakini Ali Fred anasema hawana mbio, uwanja mbovu. Lakini Jerosi yeye anasema Salamba, tuambie lile goli la
Lakini pia Cisco, hata ile fouls ya Depo, it was supposed to be a penalty.
Yes, mimi mwenyewe niliona hivyo ya Depo.
Ile ilikuwa ni penalty kwa sababu ukiangalia Ismail Traore alichelewa na yeye ameenda kupeka mkono kwenye shingo ya Depo. Kwa hiyo na yeye amekwenda kufanya obstruction. Kwa hiyo mwamuzi alitakiwa aweze kuweka tuta.
Okay.
Kwa hiyo pale na pale nafikiri mwamuzi pale hakuwa sawa.
Sawa. Anasema Salamba, tuambie lile goli la Chama ni kweli goli ama ni offside?
Haikuwa offside. Was very clear goal.
Kutoka Muscat Oman anaomba ufafanuzi.
Kwa sababu ukiangalia ule mpira ukiwa unapigwa na Mpanzu, sawa, Chama alikuwa yuko nyuma ya mlinzi.
Sahihi.
Alichokifanya mpira unapigwa ndio anapita. Kwa sababu ule mpira ukiuangalia ukiwa umesimama huwezi kupiga ile goli.
Yeah.
Okay.
Lazima uwe kwenye movement. Yaani kwa aina ya ule mpira ulivyopigwa ukiwa umesimama pale ungepiga kichwa au ungetaka kutuliza.
Movement sahihi. Yeah.
Kwa hiyo amekutana nao akiwa anakimbia. Yaani Mpanzu anapiga ule mpira, Chama yupo kwenye movement. Kwa hiyo ilikuwa ni goli halali.
Yeah.
Wala haikuwa na changamoto yoyote.
Sawa, message nyingi kweli kweli, anasema ana uchawi wote lakini imeshindwa kutufunga Juma, ndivyo ambavyo anaandika namna hiyo. Giliwiza anasema alikuwa wapi jamani kuchambua wakati wote, mpira mzuri kweli kweli, muko vizuri sana hapo studio Salamba, na kukubali sana Salamba Media, ndivyo ambavyo anaandika Besa. Lakini tusome kama Paulo, yeye anasema alichokiandika IK AKLWWW, sijajua anamaanisha nini, lakini Kariumsi anasema kwamba Yanga tumenyimwa penalty ya waza dakika za jioni, ilistahili kuwa penalty, ndivyo ambavyo anaandika Kaliamba. Lakini pia anasema nisome kama ani, mimi naamini ya kwamba leo tulistahili kushinda, lakini mwamuzi ameamua kutubeba. Anasema tena Salamba Media Production, ndivyo ambavyo ameandika namna hiyo. Anamaanisha nini hatujui, labda ameipenda tukuitaja Salamba Media Production. Lakini huyu anasema mpo juu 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 mawinguni. Lakini nisome kama Wilson Simba kifunga goli moja Muda wa jioni kweli kweli, labda ndio lisingechomoka, lakini hata wangeshinda 10 tungeyachomoa kwa sababu Simba hawana uwezo wa kutufunga. Lakini Simba bana, ndivyo ambavyo ameandika Ali Fredi. Huyu anasomeka kama vile Baba Shaibu anasema ndio maana sitaki mpira wa bongo, timu inaongoza magoli mawili na kuja inasawazishia zote, huu ni ujinga kweli kweli. Huyu anasema Yanga oe. Huyu anasema Dube kashindwaje kuhakikisha anamaliza mchezo? Lakini nisome kama vile Baba Arufati, nipo maeneo ya Tegeta na watakia Yanga ushindi wa mabao 5-0. Huyu anasema Salamba na timu yako na wakubali kweli kweli, imekuwa mkichambua vyema mpira wa miguu, Simba bado. Wana message nyingi kweli kweli, lakini malizie message mbili tu za mwisho. Anasema anatokea South Africa na wapata vizuri hapo studio Sisco na Salamba, ametisha kweli kweli. Mimi nasemaje, Yanga hii bado ni ya moto, kuna vitu vikikaa sawa Yanga itakuwa ya moto kweli kweli. Lakini yeye anasema pale mbele Yanga kuna shida bwana, ukimwangalia yule Depu sio ni namna ambavyo anacheza. Nisome kama vile Johnny Husna. Tayari kweli kweli. Haya, huyu anasema nisome kama Sheikh Hamisi Abdallah, natokea maeneo ya Kivule, Dar es Salaam, Tanzania, na watakia ushindi Yanga walistahili ushindi katika mchezo huu wa leo. Depo angekuwa makini angeipatia Yanga goli, lakini huyu anasema hivi, mimi nimesema mwamuzi ameinyonga Yanga, naibisha aje na fakti. Hivyo ambavyo amemaliza. Bana, message ni nyingi kweli kweli.
Yep.
Na siwezi kuzimaliza zote kwa nyakati hizi kwa sababu bado nyingine pia zinaendelea. Hapa unasoma unaziruka, unasoma unaziruka, lakini bado message ni nyingi kweli kweli. Tumemaliza nusu saa yetu ya nguvu kweli kweli. Kwa kumalizia, Dominic Salamba, unadhani mchezo huu umebeba hatima ya ubingwa kwa timu zote mbili ama bado nafasi iko kubwa kweli kweli kwa Simba na Yanga kugombania ubingwa pamoja na Azam?
Nafikiri yani kwa maana ya idadi ya mechi zilizobakia, nafikiri leo tuko kwenye mechi ngapi? Leo nimeweka mechi ya, ukiangalia hapa kwenye score manake ni mechi ya 20.
Yeah.
Bado mechi 10.
10.
Mechi 10 nazungumzia wastani wa alama 30.
Yes.
Sawa eh?
Yeah.
Yeah.
Sasa alama 30, anayeongoza ana alama 48. Anayefuata ana alama 43.
Na tatu.
Utofauti wa alama 5.
5.
Anayefuata mwingine ana alama 40, alama 8. Sasa utofauti wa alama 5, 8, alafu kuna mechi zenye alama 30, alafu sema bingwa imeisha, inakuwa sio tathmini ya kimpira.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana ya hesabu mechi bado, yani bado bingwa uko wazi.
Yes.
Yeyote anaweza akachukua ubingwa.
Yeah.
Lakini tukija kwa maana ya experience ya matokeo ya Simba na Yanga, sio rahisi Simba na Yanga ukawa una gepu la alama 5 6, alafu wenyewe mmekutana ukaja kumovercome.
Yes.
Utofauti wa Yanga na Azam ni mechi ni alama 8 ambazo hata kama Azam akichukua alama 3 maana yake bado itakuwa alama 5.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga ametengeneza mazingira mazuri kuelekea kwenye kutetea ubingwa ambao yuko nayo, na Simba amempunguzia Yanga pressure, kwa sababu kama Yanga atafanikiwa kushinda mechi 5 mfululizo, sawa, maana yake pressure Yanga itazidi kupungua na atakuwa na confidence zaidi.
Yes.
Lakini kikubwa kile ambacho hata tujue msimu huu timu zote zimedrop. Mpaka tunapozungumza leo hii Yanga na Simba hawawezi kufikia alama ambazo walimaliza nao msimu uliopita.
Yeah.
Msimu uliopita Yanga aliweza akiwa na alama 82 kama sikosei.
Okay. Yes.
Safari hii hata kama akishinda mechi zote zilizobakia anakuwa na alama 78.
Yeah.
Unaweza kuona eh? Kwa hiyo Yanga maana yake ameshuka, lakini kushuka kuna vitu kubwa viwili au vitatu. Inawezekana ikawa ni quality, ubora umepungua, au ushindani umefanya nini?
Yeah. Umeongezeka.
Umeongezeka pia. Kwa hiyo yote kwa yote yanawezekana. Kwa hiyo kwa maana ya kihesabu mbio za ubingwa bado ziko wazi kwa maana ya mlinganyo wa alama zilizopo, lakini kiuhalisia kutokana na mazingira yetu Yanga ana nafasi kubwa, na kuzingatia katika mechi zake nyingi zilizobakia ni mechi ambazo anazipiga katika either uwanja wa Chamazi au uwanja pale wa Mwenge, kwa maana uwanja wa KMC.
Yep. Yeah.
Hasa nafikiri katika mechi hizi 10 ni kama mechi 7 zote atapiga Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa sio rahisi kuona Yanga akipoteza Dar es Salaam katika mechi za kawaida kutokana na quality ambayo wako nayo, kwa sababu hata kama watakuwa hawapo katika ubora bado huwezi ukacompare na timu nyingine za daraja la kati.
Yeah.
Yaani ile Yanga anapokuwa sio bora unaweza kwenda kumuona anapokutana na Simba au na Azam.
Yeah.
Yeah.
Unanielewa? Lakini sio katika timu zingine.
Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba bado Yanga ametengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba anaweza kutetea ubingwa. My take baada ya kuangalia mechi hizi zote, mechi tatu za Simba na Yanga. Tumeangalia mechi ya kwanza ya ligi, tumeangalia mechi ya pili ya ligi, tumeangalia mechi ya kombe la Muungano. Nina take mbili zifuatazo. Nikianza na Simba. Kwa upande wa Simba wanatakiwa wahakikishe kwamba wanaongeza kusajili nyota wengine ili waweze kuja kuungana na wale wanao, kwa sababu timu yao tayari inaanza kutengeneza rhythm kwenda kwenye kujipata.
Kwa hiyo hawatakiwi wafanye mabadiliko makubwa sana, ni kwenda kuongezea kwenye baadhi ya maeneo tu ili kumpa mwalimu guts za kufanya vizuri msimu unaokuja. Ninawaona wakienda sasa kuwa na kikosi ambacho kinaweza kwenda kugombea ubingwa serious. Msimu huu nilishatoka mwanzo nilizungumza, sikuwaona Simba wakiwa ni title contender. Nilizungumza toka mwanzo wa msimu.
Okay.
Sikuwaweka katika timu ambazo zinagombea ubingwa kwa sababu sikuona kama wana hiyo quality na hiyo kuweza kwenda kubatwa na klabu ya Yanga.
Ubingwa.
Kwa hiyo jambo kubwa la msingi waongeze baadhi ya quality. Na sio yote tumekuwa na utamaduni tofauti sana. Sio kwenye kila msimu chukua tu 7, 8, 9, 10, hapana.
Yeah.
Kwa kosa moja uko nacho chukua watu 4 maximum 5, lakini unachukua watu ambao wana thamani ya watu wao 10 au 5.
Yes.
Yaani kuna faida gani uchukue wachezaji wengi wa kigeni ambao wanakuja wanakaa tu hawana msaada wote wanakaa nje? Ni bora ukachukua 4 5 ukatumia gharama kubwa. Yaani kama ulikuwa umeandaa bajeti ya bilioni 6, badala ya kusajili watu 12, chukua watu 6 tu. Weka pale, sababu timu yao ina progress. Lakini kweli mwalimu Steve Barker ameanza kuonyesha kitu, mwalimu ambaye akipewa muda ukaa na timu anaweza kwenda kufanya kitu. Kwa hiyo nawaona msimu unaokuja wakienda kuwa na timu hatari kama hawatakwenda kuvurugana kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga nilichokiona, wanatakiwa wafanye mabadiliko makubwa. Kwa sababu moja changamoto ambayo Yanga imewakuta ni matokeo ya msimu wa pili uliopita. Yaani misimu hii miwili Yanga hawakufanya vizuri kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo pale ambako itegemea uweze kuona wachezaji waliokuwa nao wakianza kusaidiwa, bado unaweza kuona wao ndio muhimili. Leo hii unamuona Mwamnyeto ndio muhimili, unamuona Max ndio muhimili kwenye timu, unamuona Dube ndio muhimili kwenye timu.
Kwenye timu.
Maana yake ni kwamba sajili zilizofanyika hazijawasaidia vya kutosha. Tunapozungumza ukompea na wenzao katika dirisha dogo.
Dogo.
Leo unapozungumzia Simba dirisha dogo, unazungumzia nani, Nickson Kibabage, unazungumzia Chama, Anset Yaule, Libasse Gwe, unamzungumzia nani au huyu kutoka South Africa ambao wamechoka karibuni hapa.
Yeah. Loemba, Ismail Tule.
Loemba, Ismail Tule. Wote unaowazungumza wamekuja na wameclick na wana msaada. Lakini Yanga dirisha dogo kidogo Allan Okello ndio anakuja kwenye zile standard zake ambazo alikuwa anategemea.
Yeah.
Lakini wengine wote bado huwezi ukawa unaweka nao kwamba watakupa kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya, kwa sababu wakumbuke kwamba hata Simba alipoanguka ni makosa ya kushindwa kuifanya timu kuweza kumaintain kwa muda. Alikaa na timu ya kina Chama, kina Boko, kina nani kwa muda mrefu, akachelewa kufanya replacement kwenye baadhi ya maeneo.
Yeah.
Ikaja ikaanguka. Kwa hiyo naona hili dirisha ni dirisha ambalo litakwenda kugawanya mstari kati ya Yanga kwenda kuanguka au kuenda kumaintain ubora wao. Wana jukumu la kupunguza zaidi ya nyota 7 kwenye kikosi chao wa kigeni. Zaidi ya nyota 7.
7.
Wana jukumu la kwenda kubadilisha benchi la ufundi.
Yes.
Na wana jukumu la kupunguza nyota wa ndani wengi walionao, kwa sababu hawana viwango ambavyo vinashabiana na timu yao. Kwa hiyo Yanga ndio watakuwa katika mtihani mgumu wa kuweza kuamua kama wanaendelea kumaintain au la. Kinyume na hapo, utawala utakwenda kuhamia kwa Simba. Leo tunazungumza hapa, Yanga alikuwa anashinda very comfortable.
Yes.
Lakini leo hii mechi tunayozungumzia kama mechi ya 4, Yanga anakwenda huko akawa ameshikia roho mkononi. Ukianzia kwenye mechi ya Ngao ile ya mwisho.
Yeah.
Yeah.
Ukiangalia, unafahamu Yanga alishinda lakini ilikuwa ni kwa shida. So unaelewa sio?
Sawa.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri hizo ndio zilikuwa take zangu kwa upande wa hizi mechi baada ya kuziangalia mechi hizi tatu za karibuni kati ya Simba na Yanga. Uwiano wao saizi wa Simba na Yanga, na nishazungumza, upo 50-50. Hata mechi ikiwa kesho yeyote anapigika kwa sasa hivi. Lakini huko nyuma ilikuwa kitu kizungumza. Mimi sikuwahi kuipa Simba rating kubwa tokea mwaka 2023. Ilikuwa kiniambia Simba na Yanga nakwambia Simba anafungwa, anafungwa, anafungwa tena. Lakini leo kiniambia Simba na Yanga nakwambia mechi ngumu. Kwa sababu nini? Zile quality zao zinashabiana, zinafanana. Simba wanataka kurudi katika kile ambacho walikuwa wanakifanya katika misimu iliyopita.
Bana, dakika 40 na zimetosha kabisa namna hiyo ili tuweze pia kuendelea na vitu vingine. Tukutane tena kwenye kipindi kingine, Yanga na Simba 2-2. Dominic Salama amezungumza mengi. Unaweza pia na wewe ukaendelea kuchambua hapo chini kwenye comments. Alafu wakati mwingine tunaweza kupita nayo comments yako. Mimi naitwa Cisco Talambala Yusufu nilikuwa naye, lakini Dominic Salama pia alikuwepo. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Tusikusema waila lika masalam.